Kweli wewe wastahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mko na furaha.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Mtanisamehe, sauti yangu sio nzuri sana, kwa hiyo inabidi muwe kimya ili muweze kunielewa, kwa sababu wale ambao wanazidi kulalamika wataelewa kwa nini sauti yangu iko hivi. Amen.
Amen.
Kwa majina, bila kuponda muda, naitwa Mama Anna Butoto. Mimi ni Mfulero kutokea Uvira. Amen.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Nimeolewa, nina watoto watano, watoto wazuri Bwana amenipa.
Amen. Amen.
Basi mbele ya yote namshukuru Mungu kwa maana ameweza kunipa kibali cha kusimama hapa. Na cha pili, nakwenda kumshukuru baba mchungaji na baraza yote nzima, maana mumependezwa niwe hapa.
Amen.
Msisikie naongea hivi mkazani kwamba mimi naongeaga polepole. Hapana, nakuaga na sauti kubwa, ila ni kipindi kimefikia. Amen.
Amen.
Basi baba mchungaji, Mungu akubariki pamoja na baraza lote.
Amen.
Ninyi sio wachoyo wa kazi ya Mungu. Amen. Sunday iliyopita nilikuwa hapa, Bwana alipendezwa niwe hapa, nikafika hapa nikamwabudu. Basi na leo nimepewa huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ye wamamagala nayitaba hambwirako nimukolere nayemera. Haleluya.
Amen.
Hii wimbo inasema kwamba Yesu ndiye aliniita. Sijaitwa na baba yangu, sijaitwa na Kamanzira, sijaitwa na mwanadamu, bali nimeitwa na Mungu. Haleluya. Kama uko hapa umeitwa na Mungu. Kama uko hapa kwa muda huu, ujue umeitwa na Mungu. Sasa kuwa kwako hapa, je, unakumbuka kazi ya msalaba? Sababu muda huu tuko katika kipindi cha Pasaka, mateso ya Yesu, ndiko tunakozama sisi watu wa Mungu. Ni wakati wa mateso ya Yesu, ni wakati Yesu alizaliwa, ni wakati wa Pentekosti, ndiko tunakoangalia sana sisi kama vile watumishi wa Mungu, sisi kama vile Wakristo tunaangalia wakati Yesu alipokuwa yuko mbinguni, pale ambapo neno linatuambia hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Yeah. Yes.
Halafu tunakuja tunamwangalia wakati Mariamu aliambiwa salamu, ewe bikira uliyepewa neema. Halafu tunamwangalia tena ile kipindi alisema Eloi Eloi lama sabakatani. Tunakuja kumwangalia tena wakati alisema mubaki na amani, mimi naenda zangu.
Oh, yes.
Haleluya. Tunajua kwamba tayari amefufuka, si ndio? Hayuko kwenye wafu, si ndio?
Ndio.
Lakini mahubiri ya leo nitagusa nyuma kidogo sababu ya Petro. Petro huwa nampenda sana, huwa ananibariki.
Naomba msomaji mzuri aweze kunisaidia. Nisaidie baba, sauti yangu sio nzuri.
Ndiyo, tutasoma.
Basi tunasoma katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 22, tunakamata mstari wake wa 55 hadi 62.
22 mkiswahili ya kwetu Kongo 22.
22, niseme mu français, 20, chapitre 22 verset yake ya 55 jusqu'à 62.
Luc 22 chapitre
Chapitre 22 verset 5.
Chapitre 22 verset 55.
en verset Tunasoma kwa jina la Yesu Luka 22 mstari wa 55.
5 na 5.
Kichwa ya neno: Yesu anakamatwa. Petro anamkana Yesu. 55, maandiko yanasema hivi: Hata walipowasha moto katika kiwanja, wakakaa pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Lakini mjakazi fulani akamwona akikaa katika nuru, akamkazia macho sana, naye akamwambia, mtu huyu alikuwa pamoja naye. Lakini Petro akakana kabisa akisema, mwanamke, simjui. 5 na 8. Na nyuma ya saa kidogo mwingine alimuona Petro akasema, na wewe ni mmoja wao. Petro akasema, mtu simjui. 5 na 9. Na nyuma kadiri ya saa moja mtu mwingine akahakikisha akisema, kweli huyu alikuwa pamoja naye, kwa sababu namna yake inaonesha ya kuwa ni mmoja wao.
Haleluya.
60. Petro akasema, mtu simjui yule, na wala sijui unalolisema. Na mara moja hata angali kusema, jogoo likawika. Bwana akageuka akamtazama Petro kwa huzuni, na Petro alikumbuka neno la Bwana namna alivyosema naye pale mbeleni, ya kuwa kabla jogoo halijawika mara tatu utanikana Petro. Basi akalia kwa uchungu sana. Amen.
Bwana tusaidie sana. Petro alimwambia Yesu kwamba Bwana, hata kufa nawe nitakufa nawe, ukipanda hapo juu. Halafu Yesu akamwambia Petro, jogoo hata wika mara tatu tayari utakuwa umenikatala. Inawezekana wakati Petro aliingia pale, wale watu kwanza walimtizama. Wakati walimtizama wakasema, na weye pia ni mmoja wao. Kwa sababu Petro alisikia ile woga, akasema nikikubali hapa na ule jamaa nishakamatwa, mungoje kwanza nirudie nyuma kidogo. Wakati balienda kumkamata Yesu, wanafunzi bote balikimbiaka. Bale benye balikuwa nakula naye sahani moya, baada tu ya kuona marungu wote wakakimbia. Sasa wakati waliona Yesu akakamatwa, wakajificha. Neno linasema Petro alitembea kwa siri nyuma yao. Yaani Petro ndiye alikuwa na ile uchungu ya kumpenda Yesu sana. Na neno linasema Petro alipendwa na Yesu kuliko wanafunzi wote. Amen.
Amen.
Asema alienda nyuma yao kisirisiri, na wakati alipofika kwenye mlango, kwa sababu alikuwa na yule mwanaume mwingine, akazungumza na yule mtu mwenye mlango, yani zamu wa mlango, akaweza kumruhusu aingie. Sasa hakuingia kama mwanafunzi wa Yesu. Aliingia kama mtu simple. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliingia kama vile mtu ambaye kama jirani asiyemjua. Neno linasema eti mtu wa kwanza akamuuliza Petro, na wewe ulikuwa pamoja na Yesu? Petro akasema, nei, jag var inte där. Sikukuwa hapo wala simjui. Mtu wa pili akamwambia Petro, wewe Petro, na wewe pia ni mmoja wao. Petro akasema hapana, huyo mtu simjui. Alipoeleza mara tatu, jogoo likawika. Neno linasema Yesu akageuka akamtazama, na alipomtazama Petro akakumbuka yale Yesu alimwambia. Huruma. Neno linasema asema alitoka nje akaenda kulia kwa uchungu, akasema, Yesu nakupenda, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu wangu nakupenda sana. Wakati unapofanya dhambi unakumbuka kulia, kama gisi Petro alienda kulia. Kama wakati Petro angesikia zamiri namwambia kwamba hata kama aliniambia na akasulako munaiwa kingetokea nini? Ingetinga. Lakini alikumbuka huyu ni Bwana wa mabwana, ni lazima niombe msamaha. Akasema, Yesu nisamehe, nimekosa. Yesu akamwonea huruma, akamwambia Petro, rudi, nenda ukachunge kondoo zangu. Petro,
Haleluya. Amen.
wewe na mimi ni wa Petro, tuko wapi? Haleluya. Yesu akamwambia Petro, rudi, usikate tamaa, nenda ukachunge kondoo zangu.
Haleluya.
Tanisamehe, mimi huwa nasikia kuchemka ninapotafakari maneno ya Mungu.
Haleluya.
Wewe na mie tulikuwa ba Petro wakati tulikuwa Afrika. Tulikuwa naomba sana, tulikuwa na hubiri, tulikuwa naimba. Tuko wapi leo? Tunafika Ulaya, ni muda wa kuchangamka, ni muda wa kuenjoy, ni muda wa kujua wanaume wazuri, ni muda wa kujua wamama wazuri. Ole, turudi kwa Yesu.
Haleluya.
Petro aliambiwa kwamba arudi akaatie wenzake moyo, yani wale waliolisikia neno la Mungu yani mtaani na kote huko, yani akahubiri neno la Mungu. Amen, amen.
Amen.
Msomaji, karibu unisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 28, utaanza 6 hadi 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 28 mstari wake wa 6.
Hadi 10.
Jina la Yesu Kristo.
Amena.
Yeye si hapa, kwani ameshafufuka kama alivyowaambia.
Yes.
Kujeni muone mahali Bwana alipolala, na kwendeni mbio muwaambie wanafunzi wake ya kuwa amefufuka toka wafu.
Yes.
Tazama, anawatangulia ninyi kwenda huko Galilaya, pale mtamuona.
Amen.
Tazama, nimekwisha kuwaambia ninyi. Wakaondoka upesi kutoka kaburi na woga na furaha kubwa. Wakati wakikimbia kupasha wanafunzi wake habari, na wakati walipokwenda kuwaambia wanafunzi wake, tazama, Yesu alikutana nao akasema, salamu. Wakamkaribia, wakamshika kwa miguu, wakamwabudu. Amen.
Amina. Nimekwenda niko nachagua yani juujuu, sababu mama alitufundisha siku ya tano ni haya haya. Nimekwenda niko nachagua. Baada ya Yesu kuzikwa, baada ya siku 3 akafufuka, si ndio?
Ndiyo.
Najua tumefundishwa sana hapa, ni kukumbushiana tu.
Haleluya.
Sasa wakati walipomsulubisha pale msalabani, akatiwa kaburini, wale wanawake watatu wakaja kutafuta mwili wake, lakini walichokikuta, waliambiwa kwamba hayupo hapa, tayari amefufuka. Kitu nitakukumbusha leo, je, unafufuka na Yesu? Wakati Yesu alitoka kwenye wafu, alitoka kule na shida zako? Wakati Yesu alifufuka, je, alifufuka na ndoa yako? Je, alifufuka na watoto wako? Bakristo tunawindwa na shetani, msikie tu. Ni kwa sababu ni vitu haviwezi kuonekana kwa macho ya nyama, lakini huwa tunawindwa, sikia tu. Na ndio maana unapaswa usimame vizuri ndani ya Yesu.
Amina.
Ukitia mgulu nje, mgulu ndani haupo.
Haleluya.
Hii ninazungumza hapa ndiyo kweli. Amina.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu, simama ndani ya Yesu. Na ukisema uweke mgulu ndani na mwingine nje, haupo. Mungeliona mishale ambayo wachawi wanaturushiaka, hamungesimama. Lakini Mungu alificha.
Haleluya.
Mpaka uwe na ile licho ya ndani ndio unaweza kuona.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa wakati Yesu alitoka katika wafu, ndugu yangu Mkristo, alitoka na shida zako au alifufuka tu ulisikia habari? Kama ni magonjwa, bado uko na magonjwa yako. Kama ni shida, bado uko na shida zako. Bwana tusaidie sana.
Amena.
Itanifaa nini kupata vyote vya dunia lakini nikose mbingu?
Yesu tusaidie.
Na kila siku tuko nakuja hapa kuomba. Hapo ni mzuri tubaki nyumbani tukule maugali. Kama uko hapa na unajua kwamba haujafufuka na Yesu kwenye maisha yako, baki nyumbani.
Haleluya.
Acha kufinda Wakristo waenda mbingu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakristo wa leo mnapenda mafundisho ya kubapakana mafuta. Hamutake watu wa Yesu waseme kweli. Kweli tutaifundisha.
Haleluya.
Kweli ya Mungu tutaisema.
Amen, amen.
Kama ni kuonya tutaonya.
Ndiyo.
Bora tubaki wawili, lakini tujikute kwenye paradiso mtumishi.
Amen, amen. Kabisa. Amen.
Tusikuye hapa kuoneshana tu masiperi. Niende tu kanisani kanione.
Baone gisi niko napakala mafuta napendeza. Ole ole watoto wa Mungu, kama tusipojikuta kwenye mkono wa kuume itakuwa ni machozi. Mimi nilianza kazi ya Mungu niko na miaka 8. Aliyeniingiza huku kwenye chama cha Yesu ni mama yangu mzazi na baba yangu mzazi. Amen.
Amen.
Mtoto wako akizaliwa akikuta weye mama unachezaka ndombolo, na mtoto yako atacheza ile ndombolo.
Kabisa kabisa. Haleluya.
Mtoto akizaliwa nakuta mama ni magoti na mtoto ni magoti.
Ndiyo kabisa.
Mama, mimi napendaka kusema wakati niko natoa neno hata kwenye mtandao, usijaribu kuchezea maisha yangu kwa sababu I'm a fire woman.
Yes.
Haleluya.
I'm a dangerous woman. Don't try me. Ndo Mwingereza anasema.
Haleluya.
Sijui Kiingereza lakini nakisikia. Kama kuna kuwaka fire woman, niko katikati yao.
Amen.
Kwa sababu hata nikikuangalia tu nasikia sauti.
Hallelujah.
Unaona huyu? Ehe, ehe, ehe. Nasikia kimoja, viwili, vitatu. Lakini Roho akatuambia tuwe na hekima
Amen.
na tuwe na mpaka.
Amen.
Na Roho wa Bwana hutii manabii.
Haleluya. Amen.
Na si kila neno nalolisikia ni lazima useme.
Amina.
Lakini kama ni danger ni lazima nitasema.
Ndiyo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu tayari amefufuka. Kama unajua ulikuwa na magonjwa yako ya siri, ulikuwa na shida za siri ambazo jirani hawezi kuzijua, mwambie Yesu, leo shida zangu zibaki hapa, kwa sababu tayari umekwisha kufufuka.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Oh, haleluya. Asante Bwana.
Unaweza kunikuta siku mbili sauti yangu iko sawa, zingine mbili haiko, na kuna wakati hakuna kabisa. Hata hii niko nazungumza hakuna. Ukiniuliza nakwambia kikohozi. Amen.
Amen.
Mama soli niuliza, nilisema kikohozi. Najua siri yangu.
Amen.
Utakuwaje Mkristo bila maombi? Mkristo bila maombi hakuwake. Maombi ni silaha ya Mkristo.
Amen.
Bila maombi utakuwa si moto wala si baridi.
Hallelujah.
Sasa Mungu atakufunulia siri zake kama hauombake. Papa, kwa ile chumba ya maombi ndo kwenye tunasikia kabla mingi. Unajua kama mtumishi wa Mungu, baba mtumishi, mama mtumishi, wanajua Mungu anaongeleaka wapi. Mungu aongeleake mubarabara. Mungu anatakaka utulivu, mahali muko kimya. Hata we peke wakati ukibaki kimya, mtu yeyote hakusemeshe. Eske hausiki yake sauti moya hivi ya upole kisema na weye? Bafaransa wanasema sema sixième sens, ndo Mungu mwenyewe. Lakini wakati uko mkavuyo hauwezi kuisikia.
Amen.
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 Mtumishi, nisomee Wagalatia. Hapa tunataka kuangalia ni kitu gani kinachotufanya tusifufuke na Yesu kwenye maisha yetu, na kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili tuweze kuwa na Yesu katika maisha yetu. Wagalatia 5 kuanzia 16 hadi 25.
Wagalatia 5:16 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kichwa ya neno: Zamani ukishindana na roho, na roho anashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana, hata hamuwezi kufanya maneno yale munayoyataka. Lakini mukiongozwa na Roho, hamuko chini ya sheria hapana. Basi matendo ya mwili yanaonekana wazi, na ndiyo haya: uasherati, uchafu, uzinifu, kuabudu sanamu, ulozi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, uuaji wa mtu, ulevi na ulafi na yanayofanana na maneno haya. Juu ya maneno haya ninawaambia ninyi mbele, kama nilivyowaambia ninyi hapo zamani, watu wale wanayoyatenda maneno ya namna hii hawatarithi ufalme wa Mungu. 22. Lakini matunda ya Roho ni haya: ni mapendo, ni furaha, ni salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole, kujizuiza. Hakuna sheria juu ya maneno hii. Nao walio watu wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa mbaya. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana. Asema roho anashindana na mwili. Mwili anakutuma nenda ukafanye uzinzi. Roho naye anakuambia uzinzi tena we Mkristo? Mbona hivyo? Wanashindana. Sasa wakati wanaposhindana roho na mwili, kama kweli haujazamiria kufanya hiyo kitu, ni lazima roho akamate nafasi. Lakini kama mwili wako tayari ulishakuzamiria, sababu tunafanya dhambi sababu ya tamaa zetu wenyewe, na hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uzinzi, kwa sababu unaifanya ndani ya mwili wako peke yako, yani ndani yako mwenyewe. Dhambi zote ni dhambi, hakuna kubwa na ndogo. Lakini Biblia inasema kimbieni zinaa, watoto wa Mungu.
Haleluya.
Zinaa ni mbaya.
Kweli kabisa.
Asema hapa, wanasema asema mwili unatumika kazi kushindana na roho. Roho anakokota mwanadamu, mwili unakokota mwanadamu. Kama usipokuwa na nguvu za Mungu, ni lazima utapotea. Amen.
Amina.
Utakuta mtu kwenye mtandao anajitokeza, mama, nami nakupenda sana. Wewe si unanijua? Ndio. Si unajua mume wangu? Ndio. Si unanijua tu mzuri maisha yangu? Ndio, haijalishi. Mimi nakupenda tu. Namwambia pepo aliye ndani yako ashindwe kwa jina la Yesu. Hata Petro Yesu alimkemea akamwambia, ewe pepo mchafu. Hakukuwa Petro ndio alikuwa anakemewa, bali yule pepo aliyekuwa ndani ya Petro.
Ndiyo.
Unanijua maisha yangu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na sio mtumishi wa kuchungulia, hapana. Na ukitaka kunijaribu, njoo unijaribu, utasikia jambo langu. Asema unanipenda we, hausikii haya? Baba mzima na bibi na Mtoto unapenda mtumishi wa Mungu, hauna haya kabisa. Nilimwambia na ukarudi tena kusema maneno ya uchafu, nitaambia mke wako, kwa sababu nisiposema hiyo dhambi itaenda iko na komana ndani yako na moyo wako utapotea, sababu kinitamani tayari umekwisha kulala na mimi. Njo neno la Mungu linasema, sio mimi ninasema. Atamaniaye mwanamke moyoni mwake tayari umekwisha kwenda naye. Utajiuliza, mbona sikumvua nguo? Ndiyo. Hapa wanashuka wanatuambia kwamba asema matendo ya Roho ni upole, uvumilivu, ni mambo mengi sana.
Haleluya.
Asema ni upole, uvumilivu, upendo. Je, tunapendana? Lakini naona hapa muko na upendo.
Haleluya.
Mimi mgeni nikapewa nafasi, muna upendo.
Amen.
Amena.
Na Mungu amebariki.
Haleluya.
Amen.
Asema muwe na upendo, sababu bila upendo mbingu ya Bwana hatutaingia. Niko na ruka ruka sababu ya muda. Si unajua hapa ni Ulaya. Baba. Hapo Sandviken nilikuwa na gundi kama hili la Kiswahili. Nikapataka mgeni kwenye kanisa. Huyo mgeni akaongea maneno ya Mungu mazuri matamu. Tulikuja kugeuka hivi, tumebaki watano. Wote walishaenda.
Ndio.
Wakaniambia, mama, na siku ingine ambia watumishi yako wakwenda angalia saa.
Ndio.
Huruma. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Batu balikuwa ba mingi, kujikuta tuko kama wangapi? Wameenda wapi? Ukuta wengine mubarabara bako nazunguruka tu. Watu wa Ulaya wanaona mkate uko ndani, nyama iko ndani, anajiona amefika. Hapa ndo kwabo shetani, hapa Ulaya ndo kwabo maovu yote ni hapa.
Kabisa. Yes, yes. Haleluya.
Mwangalie tu wazungu gisi wanaishi. Umoya alinikutaka munjia akaniambia, sema unaendaka kukanisa? Nikasema ndiyo. Sasa weye ne misiendaki. Nikamwambia na hii asha yako uyaiwaka kama Mungu eko. Aseme mimi natururu tu kwa babangu na mamangu. Yaani ninaamini baba na mama, siamini kama Mungu yupo.
Ndio.
Hao ndio wazungu.
Kweli.
Sasa ulitoka nyumbani uko na neema ya kumjua Mungu.
Yes.
Unafika hapa Ulaya, ona sasa ile neema yako itumike upaze injili.
Haleluya.
Unabakilia ulevi, kunywa pombe, kufanya uzinzi, kufanya maovu yasiyo, yani kuabudu vitu ambavyo Mungu atusaidie sana.
Amen, amen.
Hata ikusema sitakuya kukanisa, mie naenda kukazi, bandugu yangu tunaelewa ndio. Juu tupate kisi ya kulipa nyumba, lakini ile kazi ndio Mungu wako. Hii ndio kweli nawaambia. Na mimi pia ni mfanya kazi. Wakati nilikuwa napangwa Dimashi, nasikia roho yangu inauma. Nikaambia Mungu, kwenye nilihama hakuna siku nilitumika Dimashi. Sasa hapa wanaanza nipatia madimashi. Nikasikia sauti kaniambia, hivi ungali mgeni mkazi, tumika kwanza. Mie Mungu Bwana wa majeshi nitabigeuza. Nilitumika mwezi mmoja tu. Nikaambia Mungu, kama uishivyo, kama nilikutumikia huko nilikotoka, mpaka leo niko kuzamu, Si kwamba niko mubaya sana kwenda mkabare nifanye eko viva, si ndio? Muniangalie kwa watu ya Mungu. Siko mubaya wa ajabu, si ndio? Mama, nikaambia Mungu niliacha vyenye ningepasha kufanya juu niko mwanadamu. Ningepasha kufanya vyenye wenzangu wanafanyaka, lakini nilikatala kutokea utoto wangu. Ni lazima unitendee kile ninataka. We peke uko nabii wa maisha yako. Mama, we peke uko nabii wa maisha yako, tosha. Mchunge niwapatie mfano kidogo. Nikisikia tu roho inaniambia toka nje uende ukafanye hivi na hivi, kama ni kitu cha maana nitakiona. Na alafu nitaambia wenzangu mie naenda sehemu fulani na kitu nitakachokifata ni hiki na hiki na hiki. Kyote ni salama. Kwa nini? Nilishakisikia. Nikaambia Mungu mie siwezi kuwa natumika dimanche, never. Na siwezi kuwa natumika leo niambiwe kontra ya mwaka moja inaisha. Nikaambia Mungu siko wa hiyo niveau. Siko wa hiyo niveau mbele za Mungu, uko mtu munene.
Amen.
Tuache kujidharau batu ya Mungu. Nikaambia Mungu wangu mie siko wa niveau ya kontra ya mwezi mwaka, siko pale. Nakatala. Neno linaniambia kwamba asiyetumika na asile. Batu ya Mungu. Nilihama mwezi wa 10. Ikafika mwezi wa 12 le 10 bakaniita nilihama mwezi wa 11 le 26. Ikafika le 10 nikaitwa mkazi, na mwezi unaenea. Haujaenea. Le 26 mwezi wa 11. Ikafika le 10 mwezi wa 12 naitwa mkazi. Wakati niliingia kwenye ule mlango, tena mwenye alinifanyisha interview ndo mkubwa wa komine, yani ndo chef mwenye bisluti. Sasa nikaambia Mungu, kukiswidi cha wapi sasa? Ona vile bananizunguruka, nishaanza kusikia boga. Sauti kaniambia, unajisahau, mbona uliomba kabla ya kuja? Boga ya nini? Shetani analetaka boga mwa maisha, lakini Yesu akupe nguvu.
Amena.
Mama, niliingia pale niko na kiswidi mbili tu, niko tuna hei basi mkini. Siwezi kushitapa kama najua lugha. Sijui, lakini nasikia. Amen.
Amena.
Wakati niliingia pale, ule mama kaniambia, wendo fulani. Kasema ndiyo ni mimi. Karibu. Mama alinifanyisha, nikaanza kuomba. Nikaambia Mungu sitaki maswali ya mingi juu sijui lugha.
Mm.
Nitajiexplique venye sijui. Mungu, sitaki maswali ya mingi. Akaniuliza jina, anaishi wapi, nikajitetea. Bakaangaliana na mwenzake. Akakamata kae. Akaniambia tuko nataka kuinstalle batumishi ba ordinaire ba mupya. Kwa hiyo na kuingiza ndani kuwa ordinaire. Nikasema va
Haleluya.
Mm.
direct na siyatumikaka hapa mwaiko mimi. Nikasema okay. Nikafunga kinywa kama Esther.
Mm. Amena.
Akaniambia, dada, nikikutizama naona kama unapaswa kufanya hii kazi. Vipi kiwango chako cha masomo? Nikamwambia hapa karibu nitakuwa mganga. Niko nafanya masomo ya kiganga. Vabro, sema hey, acha Yesu wangu atumike mwewe.
Hallelujah.
Akaniambia kumbe utumike kwanza hii mwezi mmoja, mwezi unaofuata nikupatie kontra yenye haitaishaka.
Amen.
Wakati nilisikia nikasema lakini Mungu naye anaiwaka kunifurahisha.
Mm.
Ndo vile na masomo siyamaliza na lugha sijui.
Mm.
Ndo Mungu wa mama Anna ule.
Amen.
Wakati nilianza kazi, bazungu hawafichikake. Shefu akasema kila kitu kubatumishi. Balianza maswali. Varifrån kom du? Bakaanza kuniuliza mkisundi, ulitoka wapi? Wewe ni nani? Sisi tuko hapa miaka 5, sina contract, lakini wewe waleole, wewe ni nani?
Mm.
Walikuwa wamama watatu. Nikamwambia mbona niko mtu wa kawaida tu, jina langu ni fulani. Asema haiwezekani mtu kupewa tilsvidare na haujawahi kutumika. Hapa kwetu wanahesabia muda, mbona wewe ni mgeni? Nikasema mroho ni mgeni hapa kwenu, lakini ndani ya Yesu mimi ni wa zamani.
Amen.
Nataka kukuambia ndugu mwenye uko hapa, tembea na Yesu mzuri.
Amen.
Yesu analipaka, haikalake na deni ya mwanadamu.
Ndio.
Kama ni ndoa yako inasumbua, mwambie Yesu, wewe ndio ulinipatia hii ndoa. Kama ni watoto wanakushinda, mwambie Yesu, wewe ndio ulinipatia kama watoto. Kama ni Bwana anakusumbua, mwambie Mungu, wewe ndio ulinipatia huyu Bwana. Pale napenda tu kubaonesha ushuhuda. Ukitembea na Yesu mzuri, Yesu analipaka. Yesu haikalake na deni ya mtu, ila uwe mwaminifu. Amen. Neno linasema kwamba kinachotuchafula sheba Kristu bongo, kinachotuchafula shie usuda, kinachotuchafula siye ni mambo mengi sana Biblia imetaya. Ukijua kuepuka na ubu zambi budogo budogo, ni lazima baraka utaiona. Hata kuzimu ichanjwe moto, hata kuzimu kutoke damu, ni lazima baraka ya Bwana utaiona, sababu wewe ni mkamilifu mbele za Mungu. Tusiwe Wakristo wa kutapa Yesu tu mkinywa, hapana. Petro aliingia tu bakamtambua, sema huyu hata kutembea yake anafanana na Yesu, hata kutembea ya Petro. Sasa wakati aliongea ndo akasema ni ya peke tu. Amen, amen. Bantu basi kwa kukushonta tu vidole asa ya ule mama ni moto, kimbia. Ule kaka kubafie, kimbia. Ule mama hivi na hivi. Sio maisha ya Mkristo. Ndiyo unaweza ukasemewa vibaya hata kwa kusingiziwa na vitu ambavyo hauvijui, lakini baki na Mungu. Simama imara katika Yesu Kristo. Hii maneno iliyotajiwa hapa yenye natutoshaka kumkono ya Mungu tusitembelee. Unaweza fanya hivi vyote mzuri vikatembea mzuri, lakini tukifika neno bongo wa Kristo ni balaa. Nakumbukaka kule kwetu tulikimbia vita. Ilikuwa mnona seti, niko na miaka 6. Tulikimbiaka vita ya kuambiwa tu asema ndo bale Barwande banakuya. Kinywa tu mungini yote ikalala mpori. Bazazi yetu bakaanza kuuliza, sasa mbona hatusikie masasi? Mbona hatusikie kitu chochote? Ule mtu alikuyaka tu na bongo, akasambalisha mungini yote, asema Nyarwanda banakuya mkimbie.
Mm.
Na hakuna risasi, hakuna chochote. Nini? Ulimi wa uongo. Bwana tuepushe na tumbweha tudogo tudogo, ndo twenye tunakuwaka tunaharibu kazi ya Mungu. Hata ndoa haiharibikake na vitu vinene, ni vitu buloko buloko njo bunavunjaka ndoa. Mungu atusaidie sana, tufufuke na Yesu katika mchana wa leo.
Hallelujah.
Tusimusikilie tu kumahabari ase Yesu alikufa na alishafufuka. Ambia Yesu, fufuka na maisha yako. Acha batu bakwenda kuangalia, wanasema huyu ni mmoja wao. Acha batu na wenyewe bakuyue, bakisikia tu sauti yako wanasema hii sauti haiko ya kawaida. Amena.
Amen.
Batu bakikuangalia tu hata kwa mtazamo wa nje, banamtukuza Bwana. Mungu atusaidie sana, tutembee katika roho na kweli.
Amen.
Amina.
Hapa Ulaya vitu biko nguvu, maisha iko nguvu. Munaona kasa vile ni vyepesi, sio vyepesi kwa hali ya kiroho. Mapepo iko na vuruga watoto, mapepo iko na vuruga wamama. Tulienda pata sasa ile habari yasema shie njo tuko yulu. Baba sema kitena. Mama Mkristo mwenzangu, sisi ni waenda mbingu. Mbona vitu vyote vitabakia? Na kesho tutaambia dunia, ubaki mzuri dunia. Tusipelekwe na hali ya dunia. Aseme mama wenje uko yulu, baba iko chini. We, hiyo ni plan ya shetani hiyo. Kutaka kufanya mwanaume sauti sisikilikane, abaki yuko chini. Mama mwenzangu, munisikilize mzuri. Kama uko kwenye ndoa, hiyo pepo isikukute kwa jina la Yesu. Ni mpango wa Ibilisi.
Ndiyo.
Kwa nini pa kufunga ndoa huwa tunatiwa lushuki kwenye kichwa? Wanatuambia kwamba sisi hatuna kichwa ndani ya nyumba. Ndo maana ya ile lushungi kufunikwa. Jua nina bapati yake mwanaume shapo, yeye ni kichwa.
Amen, amen.
Ukatale, ukubali, mwanaume ni mwanaume tu siku zote. Kuko siku moya bwana yangu alinikoseaka, nikamwambia baba, usinikoseshe mbingu, acha niende mbingu kwa salama, kwa sababu usiponifanyia yaliyo haki, nikinungunika natoka kwenye uso wa Bwana. Tufikishane mbinguni salama. Weye mama, mfikishe bwana yako mbinguni salama, na miye mama nifikishwe na Bwana salama, sababu hata katikati ya ndoa msipokuwa na amani, mbingu ya Bwana hakuna. Mulishalala mnazozana, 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 jabu faranga wa watoto, mbona ni vya kupita? Kama tu Yesu anasema leo nakuja, hayukagenda, ndo tunasema mke kwetu utaenda wapi? Ile wakati kila mtu analala kivyake. Roho, mnajua ni roho gani yenye analalaka pale katikati ya Ibilisi? Ile wakati unageuka huku naye anageuka huku, panalala kitu pale. Bwana tusaidie sana. Bwana tutetee. Maana maisha ya Ulaya sio rahisi. Sio rahisi. Maisha ya Ulaya iko nguvu sana. Ona kisi batu wako natafuta Mungu kwetu. Wengine wanatembea bila viatu, wako napanda milima. Mbona siyaona wako kupanda mlima hapa? Tulikuwa nalala kuma mirago na hii mapendo, nakumbuka kitu kuona hii. Hii kitu hii tunaita kwetu pendo.
Njo maoreye.
Baba, Leo tuko naenda kumaombi, tunalala kumatela. Baba, ukisema mkuye tuombe kwa mfano siku ya posho, tutaona na mamatela. Ukibauliza matela ya nini, ase nilale chini, mbavu kuluma. Ihi. Mbona tulikuwa nalala kumajiwe tukimuita Mungu na Mungu akatuonekania. Leo uko na pavement ya mzuri, ase mbavu itakuluma. Bwana tusaidie.
Amen.
Acha Yesu afufuke na maisha yangu.
Haleluya.
Ni acha Yesu afufuke na maisha yangu.
Amen.
Ni acha Yesu atembee na mie ku maisha yangu.
Haleluya.
Acha Yesu atembee na weye ku maisha yako.
Amen.
Usikubali bule bubitu budogo budogo bukurudishe nyuma. Usikubali bule bubitu budogo budogo bukurudishe kwenye ulitoka. Kumbuka kazi ya msalaba yenye Yesu alifanya. Weye na mie hatungesimama pale. Weye na mie hatungesogea kwa Kalvari. Weye na mie Kalvari hatungefika. Baba kalia akasema, Eloi, Eloi lama sabakatani. Mungu wangu, Mungu wangu. Uko Mkristo wa miaka mingi ndani ya kanisa, lakini njia ya msalaba umeitupa. Uko wapi dada yangu? Uko wapi mama yangu? Kumbuka Golgotha, Yesu aliteswa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ilikuokoa wewe na mimi. Damu ya Yesu iliokoa wazungu kwa weusi. Uko wapi siku ya leo? Tumefundishwa mambo mengi sana kuhusu Pasaka. Uko wapi leo? Mbona Mungu ni mwaminifu sana? Tunatorokaka kwa Mungu ni juu ya nini? Mbona Mungu hayabaki na deni ya mwanadamu? Tuko najifanya tuko mkanisa na tuko na mabuchawi. Tuko makanisa na tuko wazinzi. Tuko makanisa matamaa njo usiseme. Ole, Yesu anarudia. Na kuya kuwaambia hii sauti yangu hapa, Yesu eko narudia. Alikuja kama mwana kondoo, lakini atakaporudi atakuja kama mwana simba. Alienda pole pole mbinguni, lakini akirudi haitakuwa tena ni ile sura ya Yesu ya kucheka na wanafunzi. Kumbuka kazi ya msalaba, Yesu aliteswa kwa ajili yako. Wakristo wengi tulishakauka, hatuna tena mafuta ya Mungu. Boga ya Mungu ndani yetu hakuna. Boga ya kufanya dhambi hakuna. Tulishakuwa kau. Ile hamu tu ya kusema shauku ni mtafute Mungu haikuwake. Nikitaka niende leo, nikitaka niikale, si nitaenda hata semeni nyingine. Ulishakauka, hauna tena neema ya Mungu ndani yako. Ile sauti ya Mungu hauisiki yake tena. Unajikuta tu kwa Facebook, uko kwa TikTok, haufanyi chochote, huko tunapekua simu, na ni muda wa kumtafuta Mungu.
Haleluya.
Bwana tusaidie sana. Kazi ya msalaba ilikuwa nzito. Kazi ya Golgotha ilikuwa nzito. Hakuna mwanadamu angeweza kusimama pale. Hakuna mwanadamu angepashwa kusimama. Bamalaika bote walikimbiaka mbinguni wakanyamaza kimya. Wakati Bwana anauliza, Mungu anauliza, ni mtume nani? Wakati waliangalia wakasema, si hatutaweza.
Lakini ikainuka sauti ya upole ikasema, Baba, nitume mimi niwaokoe wanadamu na dhambi zao. Ona sasa wenye walikia kukufiwa kumsalaba, hatuyue kama tu tunaenda mbele wala tunarudi nyuma. Ipo siku masauti ya watumishi hamutayasikia tena. Ipo siku hili neno hamutalisikia. Siku zinakuya, kuko siku tutaambiwa hakuna tena kuhubiri. Siku zinakuya tutaambiwa hakuna mambo ya makanisa. Siku zinakuya tutaambiwa hakuna tena kumtaya Yesu. Tengeneza maisha yako mama yangu, nitengeneze maisha yangu. Tutakuwa wapi ile siku Yesu atarudi? Yesu akirudia tutakuwa wapi? We peke unajua maisha yako. We peke unajua vile unatembeaka na Mungu. We peke unajua kwenye uliangukaka na hauyawahi kutubu. Rudi kwa Yesu. Yesu bado anaweza. Neema bado ipo. Neema yo. Ipo siku neema itaisha. Ipo siku neema yenye tuko nachezea leo itaisha. Tusije tukaambiwa kwamba ondoka sikujui. Utamwambia mbona niliimbaka sana, mbona nilitoshaka mapepo, mbona nilifanya hiki na hiki, mbona nilisaidia mayatima. Atakwambia ondoka sikujui. Neema sio kesho, ni leo. Yesu tusaidie. Patia Yesu maisha yako katika roho na kweli. Mwambie Yesu, wewe ni yote katika yote katika maisha yangu. Acha uvuguvugu. Leo uko kwa Yesu, kesho uko kwa shetani. Bwana tusaidie sana. Tutembee katika roho na kweli.
Amen.
Hivi vyote vyenye mnaona magari na kila kitu vitapita. Tembea na Yesu mpaka mbinguni.
Hallelujah.
Oh, Yesu nisaidie. Shika Yesu mzuri. Shika Yesu mzuri. Tembea na Yesu mpaka mwisho. Ulitoka na Yesu Afrika. Na kama uko hapa ni sababu uliombaka. Yesu akakupandisha vyo, ulilipaka ngapi? Haukulipaka hata 100. Kaweye uko mzuri kuzidia wale wenye walibakiaka. Hauko wa maajabu, hauko wa spesiale, hapana. Ogopa zambi, zambi ni mbaya, zinatutenga na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu juu ya miungu yote, Bwana wa mabwana. Acha nitembee na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. Acha nitembee na wewe Bwana wa mabwana. Acha nikuwe na wewe kwa maisha yangu, Bwana wa majeshi. Unifikishe mpaka huko niendako. Usiniache, mfalme wa amani. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwako.
Wewe njo unajua mioyo yao, wewe njo unajua vile wako natembea na wewe, Mungu wa Isaka na Yakobo. Bwana, acha utembee nao. Bwana, acha useme ndani ya mioyo yao, usituache wala usitupungukie. Bwana, acha tufufuke na weye katika mchana wa leo. Acha magonjwa yangu yafufuke katika asubuhi ya leo. Yatakapofufuka yatawanyike katika jina la Yesu Kristo. Acha shida zangu zifufuke wakati utafufuka na sisi katika mchana wa leo. Bwana, nakuhitaji katika maisha yangu. Vyote ninaviacha katika vitanga vya mikono yako. Wewe ndio unatujua, wewe ndio unatutambua. Ukweli wa mwanadamu unajua ni Mungu mwenyewe. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Hallelujah.
Amen. Neno hili fupi libaki kwenu na kwangu. Amen.